Nitatumia muda wangu kuongea na nyinyi mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni maarifa mepesi, soft skills. Ni wangapi wamewahi kusikia soft skills? Naona kuna mmoja tu kule. Jamani, hatujawahi kusikia soft skills, maarifa mepesi. Hilo ni moja ambalo nitapenda kutumia muda niliopewa kuwashirikisha. Lakini la pili ambalo naamini pia ni muhimu kwetu sisi vijana, kwenu nyinyi vijana, ni nidhamu ya fedha. Kwa mambo mawili, la kwanza ni maarifa mepesi, la pili ni nidhamu ya fedha, financial discipline. Haya ni maeneo mawili ambayo kwa nafasi yangu na nilikopita kote katika kuwajengea maisha nyinyi vijana wetu, naamini kabisa kwamba kwa wale watakaopenda kusikia wataondoka hapo na kitu. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini. Hizi soft skills ni kitu gani? Na nikupongeze sana yule aliyenyosha kidole kwamba amewahi kusikia soft skills ni kitu gani, maarifa mepesi. Ni wangapi tuko darasani, sekondari, chuo? Wangapi tuko kwenye ajira? Hata kama umejiajiri ni ajira. Kwa hiyo wachache tumeajiriwa au tumejiajiri, wengi wetu tuko kwenye vyuo. Kwenye hizi soft skills, maarifa mepesi, yale mafunzo yote tunayopata kule sekondari, kule vyuoni, masuala ya accounting, masuala ya jiografia, masuala ya sayansi na kadhalika, ambayo tunatumia muda kupitia vitabu, kufanyiwa testi na kadhalika, yale tunaita maarifa magumu, hard skills. Huku kwenye soft skills mara nyingi hakuna darasa, hakuna katika syllabus kule darasani, hakuna syllabus inayofundisha maarifa mepesi. Maarifa mepesi tunajifunza kwenye jamii kama tunavyokutana hapa, lakini kutoka kwenye familia zetu na kutoka kwa wale wengine wote ambao tunahusiana nao. Viko vipengele vingi vya soft skills. Kwa leo nitagusia tu 7. Cha kwanza ni interpersonal skills. Nilichelewa kidogo kwenye ibada nikakuta wakati homilia inaendelea, na moja ya sehemu ya mahubiri yaliyotolewa leo, kama mmesikiliza vizuri, yameenda moja kwa moja kwenye interpersonal skills, tabia, uadilifu, ukweli, uaminifu, upendo na kadhalika na kadhalika. Hivyo vyote vinakwenda kwenye interpersonal skills, tabia. Kwa wale ambao tayari tuko kwenye ajira na sisi tulioko kwenye vyuo, kwenye sekondari, nina uhakika mmeshaanza kufanya mazoezi ya kutengeneza CV zenu ili tayari mkaombe kazi. Niwahakikishie kwamba vile tunavyojifunza na vile ambavyo tunaandika pale kwenye CV, tunapoingia kwenye vyumba vya interview kwa ajili ya kusailiwa kwa ajili ya kazi, maksi nyingi haziendi kwenye ile tuliyoandika kwenye CV yetu.
Maksi nyingi zinakwenda kwenye kuangalia soft skills zako, tabia yako. Ndio maana kwenye ajira, ukiingia kwenye ajira, hatua ya kwanza unapewa kipindi cha majaribio cha miezi isiyopungua 6. Pale unajaribiwa nini? Pale unafundishwa kazi ile ambayo umeenda kuiomba, kwa sababu ni mgeni kwenye hiyo kazi, lakini mwajiri wako anaangalia tabia yako. Kwa hiyo si tu ubora wa maarifa uliotoka nayo chuoni, kwamba na degree, sijui ni degree with honors na masters, naongea Kiingereza vizuri. Hapana. Nini kiko nyuma ya hiyo CV yako kwa misingi ya tabia yako? Hilo ni la kwanza. La pili, kwenye maarifa mepesi ni mawasiliano, communication. Jinsi unavyowasiliana na wenzio, ladha ya lugha yako, maneno yanayokutoka, lakini pia maneno unayoandika. Ukiandika kitu, mtu akikisoma, hata kama hajakuona kwa sura yako hivi, kwa kusoma tu kile kitu ulichoandika, anaweza kuvuta picha akakuona wewe ni mtu wa namna gani. Communication skills ni moja ya kipengele cha kwenye soft skills, maarifa mepesi. Kwenye vyuo kuna baadhi ya vyuo vinafundisha communication skills. Kama unapata bahati ya kwenda kwenye chuo ambacho kuna kozi kama hiyo, tafadhali zingatia, jifunze sana namna ya kucommunicate, na sio tu kwa maneno, lakini pia kuandika. Kwenye communication ni nyenzo muhimu, muhimu kweli kweli kwenye marketing. Huwezi kufanya marketing hata kujiuza, kuuza taaluma yako wewe mwenyewe kama huwezi kucommunicate properly. Tunazungumzia soft skills. Nimezungumzia interpersonal skills, nikasema ya pili ni communication skills. Ya tatu, kusikiliza. Kusikiliza kwenyewe ni somo lenyewe. Watu wengi ni wavivu wa kusikiliza. Watu wengi tunapenda kujisikiliza sisi zaidi ya kusikiliza kile unachoambiwa. Nyinyi mliofanikiwa kufika hapa vijana, nina uhakika huko mlikotokea kuna wenzenu walikuwa wamehamasishwa kuungana na nyinyi, wakasema ah, huko mimi naenda kusikiliza nini? Si haya ya mambo ambayo nayafahamu siku zote. Mtu huyo anajisikiliza yeye na anaona kwamba amemaliza kabisa kwenye kusikiliza. Ni muhimu kusikiliza, na hii inakuja baada kwenye communication ile, uwe mwepesi na uwe mvumilivu kusikiliza kile kinachozungumzwa bila kujali yule anayezungumza na wewe ni mtu wa kaliba gani, kwa sababu kuna uwezekano kabisa, sawa, ni mtu ambaye maarifa yake sio mazuri kama hivyo, lakini katika mambo mia atakayozungumza hutakosa hapo moja ambalo utaliweka kwenye akiba yako ya maarifa yatakayokusaidia kwenye maendeleo ya maisha yako. Tuko pamoja vijana? Tupo? Bwana, naona kama tunasinzia kidogo. Haya, tukitoka kwenye kusikiliza tunakwenda kwenye kujiongoza, uongozi, leadership. Kama kuna sehemu ambako tuna changamoto kwenye taifa letu Niwaambie bila kificho vijana wetu, ni kwenye masuala ya leadership. Na kila ninapopata nafasi ya kuliongelea hili jambo, wengi, sio tu vijana, hata watu wazima wanasema, lakini mimi unajua sijawa kiongozi. Mimi sijawahi kuwa prefect darasani, sina watoto, sijawa sijui mkuu wa dormitory, kwa hiyo mimi sio kiongozi. Hiyo ni fikra potofu. Katika mafunzo niliyowahi kupitia, moja ya test tuliyopewa, quiz rather, ni kumtambua mtu mgumu kweli kweli kuongoza. Ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi, hiyo ndio quiz yenyewe. Nani unadhani atakusumbua sana kwenye kazi yako ya kuongoza? Tulihangaika kweli kweli kutafuta majibu. Basi tukaambiwa subiri, kila mmoja taratibu taratibu, utakwenda kwenye chumba kile, utakuta kuna kabati liko pale, utafungua, fungua taratibu, usiogope, angalia, utamuona huyo mtu ambaye ni mgumu kweli kweli kuongozwa. Kwa hiyo na tukaambiwa ukitoka huko usimwambie mtu, kwa sababu huyo mtu ni mgomvi. Kwa hiyo tuka pay attention moja moja, tulikuwa kama 25 hivi, moja moja, watu wazima, moja moja, tunaingia, tunafungua pale, unaangalia, unafuta uso, unatoka, mpaka 25. Baada ya hapo instructor akatuuliza, ehe, mmeona nini? Kila mmoja akanyosha kidole kusema kwamba nimejiona mimi mwenyewe. Kumbe kwenye kile kikabati kuna kioo, kioo cha kawaida cha kujitizama. Kwa hiyo unapojiangalia pale unajikuta ni wewe, na pale chini pameandikwa kabisa huyu ndio mtu mgumu kweli kweli kuongoza. Manake nini? Kila mmoja wetu ni kiongozi. Haijalishi unaongoza watu wangapi. Mtu wa kwanza kabisa kwenye nafasi yako wewe kama kiongozi ni kujiongoza wewe mwenyewe. Viongozi wanapata shida sana sana pale wanapopewa kazi ya kuwaongoza watu ambao hawajitambui. Viongozi wanapata wepesi kweli kweli pale wanapopewa kazi ya kuongoza watu wanaojitambua. Anafahamu muda wake wa kuamka, anafahamu wajibu wake, anaweza kujikemea. Unajikemea wewe binafsi kwa sauti ya ndani kwa ndani, kama vile ambavyo Dr. Father Aidan angekugombeza. Una uthubutu huo wa kujikemea mwenyewe? Kama huna, anza kupractice leo. Ujikemee mwenyewe katika kujijenga kuwa kiongozi. Sio lazima umeshachaguliwa, lakini kwenye kujiandaa kwako kuchaguliwa kuwa kiongozi, utakuwa hata kiongozi wa familia, mama wa familia, baba wa familia. Unahitaji hizo leadership skills. Ni sehemu ya soft skills, ni vitu ambavyo kwenye CV yako huwezi kuviandika, lakini watu wakikuangalia wanaona kwamba huyu ana qualities za uongozi. Namba 5 kwenye soft skills ni problem solving, kutatua matatizo. Jinsi tulivyokaa hapa, sina uhakika tuko wangapi, nadhani tuko kama 400, 500,
560.
tuko 560.
Tukigawanyika hapa sasa hivi tukaform groups za watu 20 20, vijana 20 20, halafu tukatoa assignment. Tunataka mkakae mtuandikie page moja ya utatuzi au mbinu za kutatua matatizo tulionayo sisi vijana. Mtaandika vitu vingi sana, lakini nachelea kusema kwamba zoezi hili hata kwa watu wazima limeishia kuandika malalamiko badala ya kuandika namna ya kutatua haya malalamiko unayosema ndiyo yanatukwaza, yanatukwamisha kusogea tunakotaka kwenda, tunalalamika. Nimesikia sio kwa vijana, hata kwa viongozi wetu wakilalamika, jiji letu ni chafu sana, magari yanapita ovyo, watu wanalewa sana. Hayo yote ni malalamiko. Watu maadili yamemonyoka. Hayo yote ni malalamiko. Tufanye nini? Problem solving, part of soft skills. Nyinyi vijana lazima muwe mstari wa mbele wa kutambua nini kifanyike kutatua hizi changamoto, haya matatizo yaliyoko kwenye jamii yetu. Nyinyi vijana muwe mstari wa mbele katika kusolve matatizo yanayolikabili taifa letu, na yako mengi mengi. Tukianza kuorodhesha hapa kama ni kujaza magunia yatajaa magunia na magunia na magunia hapa. Suluhisho la hizo changamoto ziko kwenu, ambao tunasema vijana ni taifa la sio kesho. Kesho tumeambiwa ni watoto. Nyie vijana, hili taifa ni la kwenu. Sisi viongozi wenu, wazazi wenu, kwa nafasi mbalimbali, kazi yetu ni kuwaelewesha na kuwaambia kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Kazi yenu nyinyi ni kufanya maamuzi kulingana na maarifa ambayo umekushayapata, uende kwenye mkondo mbaya au kwenye mkondo mzuri. Tumefikia ngapi? 5, 6. Yule aliyenyoosha kidole kwamba alishasikia soft skills anaweza kunisaidia. 6 ni nini? Usijali, nitakusaidia. 6. Mimi naliita hili pia ni janga kwa jamii yetu, ni utunzaji wa muda, time management. Ndugu zangu vijana wetu, utasikia watu wanaimba muda ni mali, time is money. Uhalisia wake ni kwamba katika rasilimali nyingi tulizonazo, katika assets nyingi tulizonazo, katika vitu vingi tulivyonavyo ni pamoja na muda. Ni bahati mbaya kwamba muda haushikiki, huwezi kuushika muda hivi, au huwezi kwenda mahali ukakopa muda au ukaazima. Kuna mtu aliwahi kuazima muda hapa? Kuna mtu aliwahi kulipa muda? Dunia nzima wote sisi, hiyo rasilimali tunapewa inayofanana, inayolingana. Kila mtu, kila siku inapoanza, kila mtu anawekewa kwenye mfuko wake au kwenye pochi yake au kwenye kibubu chake masaa 24. Kila mtu. Kuna mtu hapa amewahi kukutana na siku yenye masaa 20? Yupo?
Masaa 27, kama ni 27 tayari umeshavuka, umeenda kesho yake. Kwa hiyo ule mshale unapogonga saa 6 usiku, ikaanza saa 6 na dakika 1, unawekewa masaa 24 kwenye kibubu chako. Unayatumiaje hayo masaa 24? Nyinyi ni mashahidi, nyinyi vijana ni mashahidi, wale tulioko shuleni, madarasani, tunafahamu tukipewa assignment, tukipewa homework, tukipewa test, kuna ambao hawafanyi. Kweli si kweli? Kwa nini hawafanyi? Sababu kubwa huwa wanasingizia nini? Muda hautoshi mwalimu, sikupata muda mwalimu. Sasa masaa yako yale 24 yameenda wapi? Inakuwaje wenzio ambao wote mlipewa hayo masaa 24 wameweza kufanya hiyo homework, wewe unasema muda hautoshi? Kumbe ni udhaifu wako kwenye kutunza muda wako, wala sio kwamba una kazi nyingi, hapana. Mimi pia huwa napenda kutofautisha, na hii liko kwetu sisi watu wazima. Baba Padri utanisamehe kama linatokea kwetu sisi pia. Kuna kushindwa kutofautisha kati ya kuwa busy na kuwa disorganized. Lazima vijana kwenye kukua kwenu na kwenye kutamani muendelee na mjitambue sawasawa, muweze kuwa organized na mtofautishe kuwa busy na kuwa disorganized. Tunaelewana? Wangapi tuko busy? Jamani, wangapi tuko busy?
Nyosheni mikono kama mko busy.
Naona tunaona aibu, lakini na uhakika hapa wote tunasema tuko busy. Aibu tu inazuia kusema. Naomba kuanzia leo hilo neno niko busy wachana nalo. Mimi huwa natania watu, na sio utani, ni ukweli. Kama kuna mtu yuko busy Tanzania, kuna mtu mmoja tu ambaye yuko busy. Naye ni nani? Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ana kazi ya kuwaongoza Watanzania milioni 63 sijui 64. Yeye yuko busy. Sasa mimi na familia na darasa moja, alafu mimi ndo kwanza mtoto, niko form 2, niko form 3, niko chuo, nasingizia niko busy. Busy ya kufanya nini? Wakati kazi yangu mimi sasa hivi ni kusoma tu na kuwasikiliza wazazi. Kwa hiyo nawaombeni vijana mhakikishe kwamba mnaanza sasa hivi kupangilia matumizi ya muda wenu. Na kupangilia inahitaji nidhamu. Sio usubiri kuamshwa. Wako hapa tuliokaa hapa hawaamki, hawateremki hapo kitandani mpaka mama, baba au dada aje awe amka, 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 saa ya kuamka. Huo ni uvivu, huo ni uzembe, hutasogea huko unakoenda. Kama unataka kutimiza ndoto yako, ni lazima uanze sasa kuweka saa kwenye ubongo wako. Usitumie alarm, ikiwezekana usitumie alarm. Ukiikomandi akili yako kwamba nataka kila siku niamke saa 11, hiyo akili itatii. Wewe ikemee kwa nguvu zote kwamba nataka ninalala saa 11 niamke. Nawaeleza kitu ambacho na practice. Situmii alarm. Utotoni tulikuwa tunaamshwa na jogoo. Jogoo anaanza kuweka saa 9, tunajua Saa za kwenda shamba zinakaribia. Nimejengea nidhamu ambayo kama sikuweza kuamka saa 11 alfajiri inabidi niende hospitali nikachekiwe afya yangu. Lakini kama afya iko sawasawa, saa 11 kasoro niko macho na program iko kabisa. Sala kidogo, mazoezi, halafu ratiba ya siku inakwenda. Usikubali kuanza siku yako bila kuwa na ratiba. Ratiba hiyo ipange jioni ya leo kabla hujalala, kwamba kesho nataka nifanye 1, 2, 3, 4, 5, ikiwa ni pamoja na zile kazi mwalimu alizosema ufanye. Maana usije ukatoka hapa ukasema mgeni wetu alituambia tupange ratiba yetu. Ile ratiba ambayo ni ya kwako ya shule lazima iwe ndio ratiba kubwa kwenye ile ratiba yako kuu, na uweze kuamka mwenyewe, uweze kujiongoza mwenyewe. Time management. Ya mwisho tumefikia 6, sio? Tunaoandika, maana mimi sina napoandika. Ya saba. Ya saba kuna skill inaitwa empathy, kujali binadamu wenzio. Hiyo ni moja ya skills ambazo zinaangaliwa sana katika kujua kwamba mtu huyu anajitambua, mtu huyu ni rasilimali ambayo inatufaa kwenye jamii yetu. Mtu anayejali wenzie, mtu mwenye utu, mtu ambaye kila anachokifanya anafikiria madhara au matokeo ya kile anachokifanya yeye kwa wengine na kwake pia. Sio unajifikiria wewe tu, hapana. Unafikiria na wenzio katika kila kitu kile unachokifanya. Je, jambo hili ninalolifanya linawasaidiaje wenzangu nilionao? Sio lazima uwe unawaongoza, lakini linawasaidiaje? Halafu ndio mwisho unajiuliza, hivi na mimi linanisaidia vipi hili jambo? Nimetumia dakika kadhaa kuzungumzia hizo soft skills. Ningetamani kweli kweli ningekuwa na muda zaidi tukazungumza na kuzungumza na kuzungumza. Yako mengi ya kuzungumza kwenye kujenga hizo soft skills, maarifa mepesi. Wakati wa ibada pia nimalizie kwenye hiki kipengele cha kwanza. Nimesikia vizuri kabisa na tumesikia vizuri kabisa Baba Vicar General akatudokeza jambo ambalo linaendelea ulimwenguni na ambalo wote vijana tuliokaa hapa tumesema tumelisikia na hatuna shaka kabisa kwamba mmelisikia. Alivyouliza mmeliona, mmekaa kimya. Hii dunia kwa kiasi kikubwa inaendeshwa na teknolojia yetu. Tulipokuwa sisi, taarifa zilikuwa haziendi kwa haraka namna hii. Teknolojia ina mazuri yake, lakini ina mapungufu yake mabaya kweli kweli, kwa sababu kitu chochote kinachofanyika duniani sasa hivi kinaenea haraka sana, na kwa bahati mbaya walengwa, victims wakubwa ni vijana ambao bila kujitambua mmeshalewa tayari. Saa zote ni kuminyaminya chawa kwenye vidole pale, simu saa zote. Hata ninavyoongea hapa na uhakika kuna mtu anaminyaminya simu yake. Jamani, hizi simu ni nzuri kweli kweli. Teknolojia ni nzuri kweli kweli. Imerahisisha kweli kweli maisha. Kuna mtu aliyewahi kusema, na simkumbuke nani, kwamba tusiseme ni teknolojia, Tuseme teke linalokujia. Na kweli hili ni teke linalowajia vijana. Simu ni nzuri kama tu utaitumia kwa mazuri yake. Jitahidini sana kuto kutumia hizi simu kujifunza na kufanya mazoezi ya uchafu unaoendelea duniani. Na uchafu huu unaenezwa na wenzetu ambao kwa bahati mbaya wametutawala psychologically. Tunaamini kabisa kwamba wao ni bora kuliko sisi. Mimi nawaambia hapana. Mimi nimepata nafasi ya kupita mataifa mengi kufanya kazi. Si kweli kwamba wako bora kuliko sisi. Si kweli, kataa kabisa. Hivi vitu vinavyoletwa na mitandao hii vingi ni biashara. Jamii yetu imejikita kwenye starehe. Starehe imekuwa ni moja ya jambo ambalo linashabikiwa kweli kweli. Wachache wanaofaidika na hizo starehe ni wale ambao wameingia kwenye hiyo fani ya kuwa aidha wanamuziki, wacheza mpira, wacheza michezo gani, wao wanalipwa. Sisi tunaoburudika kwa kuangalia hiyo michezo tunazidi kudidimia kiuchumi kama hukuwa makini. Kwa nini? Binadamu ameumbwa apate nafasi sehemu kubwa ya kufanya kazi. Lazima tufanye kazi sana. Halafu ukishatokwa jasho unakaa unaburudika. Ndio sababu ya kuwepo burudani. Tunachokiona sisi wazazi wenu, walezi wenu, ni kwamba nyinyi vijana mnakumbatia zaidi starehe, burudani kuliko kufanya kazi. Hiyo ni hatari kweli kweli kweli. Epukeni kupenda burudani wakati hujafanya kazi, kazi inayokubalika. Nikimalizia kwenye hii soft skills na haya mambo ya mitandao, kuna ambalo limezuka wiki iliyopita huko huko Ulaya huko, nchi moja inaitwa Sweden. Siogopi kusema kwa sababu ni public information tayari. Katika kuendeleza huu uchafu wa ndoa za jinsia moja, wamekwenda sasa, wametangaza hadharani kwamba wanafanya utaratibu wa kuanzisha mashindano ya ngono. Sweden wanafanya utaratibu wa kuanzisha mashindano ya ngono. Jamani, mashindano si lazima watu washindane. Sasa najaribu kupiga picha hii, itakuwa kwenye uwanja, itakuwa kwenye ukumbi kama huu ambako sisi watizamaji na waburudishwaji tutakuwa tumekaa wakati watu wako pale wanafanya ngono ili tuweze kutoa maksi, au itakuwaje? Jamani, kwenye hizi simu wangapi wamesoma hicho kitu tulioko hapa? Asanteni sana. Hii ndiyo teknolojia. Huku ndiko hao ambao wametuelekeza kiakili tufikiri kwamba wao ni bora na wameendelea kuliko sisi. Mimi narudia kusema kwamba si kweli. Ndio maana wengi wao wakija huku wanatamani wasiondoke huku, kwa sababu ukilinganisha na kule kwao, huko ndiko wahi kupita mimi, huku tuko mbinguni. Soft skills naomba ziishie hapa. Nilisema nitatumia pia muda mchache kuzungumzia nidhamu ya fedha. Ninafurahi kuona kwamba vijana wanachukua notes na naamini kwamba kile ninachokisema hapa kitawasaidia huko mbeleni.